Wakati wangu kama mkuu wa mkoa, hakuna ambaye haki yake itapuuzwa. Maana haki ni moja kati ya majina 99 matukufu ya Mwenyezi Mungu. Usiposimamia haki, ipo siku utasimamishwa katika mamlaka iliyo kuu kuliko mamlaka zote,
Sawa kabisa.
na ujibu kwamba ulipopewa mamlaka ulisimamiaje haki. Na mtu kama yeye anajiona na fedha nyingi, kama yeye anajiona na mifugo mingi, wakati wangu niwahakikishie, sio fedha ya mtu, sio mifugo yake, wala sio magunia yake ambayo yatatosha kuicorrupt system ya mkoa na wilaya eti ili aweze kupendelewa. Hakuna jambo hilo litakalotokea wakati huu mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Tanga, wakati huu ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo wale wenye kuumiza wenzao, nimesikia kuna watu wanajichukulia sheria mikononi, wanawachapa wenzao. Niviagize vyombo vya dola kusimamia sheria. Asionewe mkulima kwa sababu yeye hana fedha. Nchi hii sio ya watu wenye fedha peke yao. Mkoa huu sio wa watu wenye fedha peke yao. Mkoa huu tunajali utu kuliko kitu. Kwa ni waahidi katika masaa haya ambayo nimesimama mbele ya hadhara hii, tutasimamia utu na sio kitu. Amesema kwa huzuni kubwa mama yangu Amina Omari, yako maneno amesema yamenigusa. Hatuwezi tukawa na kina mama wanataka kulima hawana amani na kilimo chao. Lakini pia amezungumza ndugu yangu Kitoo kuhusiana na kuna eneo la shule ya msingi ambalo linachimbwa msingi. Mkurugenzi uko hapa, hebu nenda kalitazame eneo hilo. Je, msingi huo unaochimbwa ni wa nini? Je, ni wa madarasa au kuna mtu kashauziwa kinyemela? Na kama kuna mtu kauziwa kinyemela, chukua hatua. Ikiwa wananchi wanalalamika namna hii, yako maneno ya Kiswahili yanasema, panapofuka moshi huko moto chini unaunguza. Umati huu kwa wingi wao na kwa malalamiko wanayolalamika inaonyesha ipo shida Lunguza. Kwa hiyo viongozi wote kwa nafasi zetu mbalimbali,
Mkuu wa mkoa sio Lunguza tu, hata Mng'aro. Usisahau hicho kijiji.
twendeni tukajitathmini na kuchukua hatua mahususi na madhubuti za kuondoa manung'uniko na malalamiko hayo ya wananchi wetu. Vyeo vyetu havitakuwa na maana yoyote kama hatutatua kero za wananchi. Tumeletwa hapa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akituamini kwamba tutakuwa mstari wa mbele katika utatuzi wa kero za wananchi. Hilo ndio jambo ambalo umeletwa hapa. Nimepata wito ulitokana na ndugu yangu Abdul Omar, niliona hiyo clip ukimuomba mwenyekiti wa CCM wa mkoa nije hapa, na mimi nimetii, nimeitikia wito wa mwenyekiti wangu wa CCM kuja kusikiliza kero za wananchi wa Lunguza. Najua mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini niwatake viongozi wa vijiji na viongozi wengine kufanya mikutano ya namna hii mingi ya hadhara. Ndiko ambako tunaweza tukaibua na tukapata kero za wananchi kwa ajili ya kwenda kuzifanyia kazi. Kama huwezi kutatua kero za wananchi, uongozi huwezi, waachie wenye kuweza kufanya uongozi. Kero ndio moja kati ya kazi zetu.